Inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, hapa ni SnS. Karibu tena kutazama interview nyingine, na leo napiga story na DJ GIBBZY kwa mara nyingine tena. Nakumbuka ni miaka kama miwili imepita toka tumekutana hapa, alikuja kuzungumza kuhusu muziki wake na kazi nyingine ya DJ, ni producer pia, tukaongea mambo mengi sana. So kama unakumbuka vizuri, basi inawezekana DJ GIBBZY sio mgeni tena kwenye macho yako. Mzee, inakuwaje?
Fresh bro, how are you, man?
Niko poa, uko safi kabisa.
Yeah, safi sana bana.
Good to see you, man.
Nice to see you, man. Nimefurahi sana kurudi hapa.
Yeah.
Napenda kuzungumza na wewe bana. Eh, poa.
How you been? Miaka miwili hatujaonana nani?
I've been good, man, miaka miwili. Wewe ukoje?
Niko sawa, niko vizuri kabisa.
Umetulia? Sawa.
Yeah. So kwa watu sio kufahamu, naelewa kwamba ulizaliwa Kigoma.
Yeah, nimezaliwa Kigoma bana.
Nipe historia fupi sana. Ilikuwaje Kigoma baada ya kipindi hicho na nini?
Ah, so babu wangu ni wa Kigoma.
Okay.
Yaani baba wa mama yangu. Mama yangu kazaliwa Kigoma. So bibi wa mama yangu amesema mtoto wako wa kwanza lazima azaliwe Kigoma.
Okay.
So nimezaliwa Kigoma kwa sababu ya hiyo.
Okay. And then mkamove da.
Yeah. No, tukamove Arusha, alafu tukamove Dar.
Okay. Oh.
Lakini pia bibi wangu mwingine, yani mama wa baba yangu ni Mkenya.
Oh, okay.
So na spend time, nilikuwa na spend a lot of time na bibi wangu kwa Kenya, yani mama wa baba yangu.
Kenya pia. Okay. Okay.
Umesoma?
I get it. Nimekupata. And then ukamove Canada kwa ajili ya shule.
Sawa. Yeah. Nika move Canada around 2017. Nikasoma mambo za philosophy, psychology.
Yeah.
Imeisha hiyo.
Okay. Baada ya hapo maisha ya muziki tena akaingia produce na nini, DJ, kuchana pia.
Yeah. Produce, ku DJ na sasa hivi kuchana sasa. Yeah.
It's crazy. Hongera sana, nimesikiza kazi zako. Mfano mzuri ni ngoma yako mpya You Lie.
Yeah.
It's a dope track honestly.
Thanks, man. Hiyo nimefanya kazi na msichana, sio msichana, yani msichana moja, yani dada moja anaitwa Mandy kutoka Kenya.
Mdada. Ni wa Kenya yule? Okay.
Inaitwa Yulai. So hiyo imetoka I think November fulani. Toka November, baadaye nimetoa nyimbo nyingine inaitwa Sahi.
Okay.
Alafu wiki iliyopita nimetoa nyimbo mpya inaitwa Squeeze.
Okay.
Yeah.
Yeah. Na una produce mwenyewe nyimbo zako zote?
Yeah, zote nyimbo zangu naziproduce. Ukinisikia naweka mashairi mimi nimeziandika. Yeah.
Okay. Uandishi ni wa kwako unasema? Yaani kwamba unaandika mwenyewe ngoma zako?
Yeah. Yeah, ndio.
Oh.
Yeah, man.
Nice. So niambie unawezaje kumanage kufanya vitu vyote? Una DJ, una produce, una fanya, I mean unachana pia na vitu vingine.
Yeah, lakini mi sio yani sichani kwa nguvu.
Yeah.
Yani sio kama Young Lunya, sio mkali hivyo. Mi mkawaida sana bro, yani kama vile tunaongea unajua.
Yeah.
So kwanza kila kitu nikiproduce na produce naiangalia kama DJ, au sio?
Okay.
Na hiyo kwa sababu mziki kila kitu ni connected. So production inatoka kwa sababu mi ni DJ, so naangalia vitu ambazo zinaweza kuhit kwenye club, vitu zinaweza kuhit kwenye gari, vitu zinaweza kuhit nyumbani. So hiyo production inakuja. Alafu kupata inspiration kwa production, mi napenda movie nyingi man. I love watching movies.
Yeah.
Yani kama vile sitengenezi mziki, naangalia movie.
Okay.
Yeah, so hiyo inspiration inakuja kwa hapo na yani kuandika inakuja na beat. So mi siwezi kuandika nyimbo bila beat.
Okay.
So lazima nipige beat kwanza, nipate vibe na niandike nini.
Ikupatie vibes, ujue unaandika nini.
Au kulikuwa kwa nyimbo moja nimetoa inaitwa Like That. Kulikuwa kuna dem kaniacha bana.
Ah, uliachwa?
Yeah, man, nimeacha bana.
Mwaka gani ilikuwaje kwanza?
Kwa 2022.
Ah?
Nikatoa nyimbo moja inaitwa Like That. So hiyo nilikuwa na beat tayari, lakini sijakuwa na topic.
Yeah. Okay.
So nilivyoachwa nikasema, oh bro, hii ni bonge la moment, yani niweke feelings zangu kwenye hii nyimbo bana. So nikaanza hivi, nilimpa mazuri, nilimpa pendo, nilimpa attention, akajiona jeuri, akaniona mimi mnyonge, akanipa mateso.
Yeah.
Mi hata siku mention, sikushikwa na tension, sikumwambia yangu intention, nili make decision, nikakata connection.
Yeah. Wow.
Hey mzee, nasikia hiyo, msikia hiyo.
Na kweli ilikuwa kipindi gani hicho kipindi ambacho unasema uliacha? Ilikuwa ni tough moment kwako ama?
Ah, no, sio sana. Like, imeniuma lakini sio sana.
Au kuumia sana?
Kuna wengine, yeah, kuna wengine.
Haikuwa kivyo.
Unajua sijaoa bado.
Yeah.
Alafu kuna wadada wengi, yani wasichana wengi ambao naweza, wapo wengi.
Wanakukubali.
Yeah, hata kama wanikubali ni poa bro. Ni fresh. Lakini
So unasema kuna wasichana wengi maana yake nini? Yaani una date msichana zaidi ya mmoja?
no, ni kama the ocean is full of fish.
Okay.
Yani kwamba kwenye bahari kuna samaki wengi.
Okay. Akiondoka huyu unachukua mwingine.
Yeah, why not, man? Unajua bado sijaoa. Mimi bado na miaka 22, so siwezi kukaa na mmoja maisha yangu hadi nikifika 30. Nimesoma.
Okay.
Yeah.
So haupatagi stress hata ikitokea mwanamke amekuacha?
Sio sana, labda nikiwa nampenda sana.
Oh.
Lakini yani nishajua kwamba usimpende mtu sana.
Kwa sababu wewe uko na maisha yako pia. Siwezi kumpa mtu yeah, lazima nimpe half au quarter.
Oh. Moyo wako wote. Yeah. So haijaitokea kuna mdada akakushika ukampenda ile sana yani?
Ah, yeah, ilitokea nilikuwa miaka 16, man.
Oh, okay. You're so young.
Eh, nilikuwa shuleni, unajua hiyo ilikuwa kama first love nini.
Yeah.
Ah, hiyo iliniuma sana. Lakini so baada ya hiyo, yani mahusiano hazijaniumiza sana baada ya hiyo ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Watu wanasema ma DJ ni watu ambao hawajatulia kwa sababu wanakutana na watoto wa kike ambao wanapati sana na nini huko. So it's like unakuwa hauna zile feeling sana kama ambavyo unasema, kwa sababu tayari you see a lot of girls ukiwa club na nini.
Ah, lakini kwangu hiyo ni kawaida, bro. Kuona wasichana wengi ni kawaida, bro. Yani sioni kama kwa sababu tunaenda kupati lazima upate wasichana wengi. Mimi nikiwa nafanya mambo za DJ naenda kufanya kazi, bro. Naenda kuwaboresha watu. I go play at clubs, yani ili watu wa enjoy.
Okay.
Nikishamaliza kazi yangu naondoka. Kwa sababu kwanza ni late, so nasepa naenda kulala ili asubuhi niamke niingie kwenye studio.
Yeah. Sometimes naonaga kuna videos zinasambaa social media, unakuta kuna wale watoto wazuri wanapenda kukaa in front pale karibu na mashine za DJ na nini, alafu unakuta wana feel sana ma DJ. Ni kuna mwingine unakuta anasikiza muziki alafu kuangalia DJ unavyocheza.
Yeah.
Those kind of moments zishawahi kukuta?
Sio wasichana, hata wanaume, bro. Yani kila mtu ambaye ana enjoy mziki lazima he or she would go closer to the DJ kuenjoy zaidi.
Okay. Okay.
Kwa sababu unajua kwenye DJ sio kucheza mziki tu. DJ ni vibe nzima ya club.
Yeah.
Lakini mwaka huu sijapiga udj sana. Nilikuwa na concentrate sana kwenye production na mziki yangu. So hii ndo shida. Nadhani watu wanakuwa confused kwamba GIBBZY ndo artist au ni producer au ni DJ.
Yeah.
Lakini jina yangu ni DJ GIBBZY bana. Mi ni DJ.
Okay.
So kila saa nikiperform na perform kama DJ.
Kama DJ.
So inataka kuweka hiyo wazi, mi ni DJ.
Lakini sometimes pia unafanya muziki pia. I mean like unaingizia performance zako kwenye wakati unafanya DJ.
Yeah, of course, man.
Okay.
So kama ukiangalia wa DJ, so nadhani mi ndo mtu wa kwanza. Inawezekana kuna mtu mwingine, labda one of the few people ambaye nafanya hii, yani kuproduce, kuwa DJ na kuimba au kuchana pia.
Yeah.
Sijaona wengi wanafanya hiyo. So nadhani watu hawajaizoea bado, lakini watazoea.
Okay.
Watanizoea mimi pia wakiniona zaidi.
Yeah.
Yeah, sio, hamna shida hapo. Ni normal sana ambaye kuelewa kitu ambaye haujazoea.
Okay. Yeah.
Yeah.
Nafahamu ulishiriki pia kwenye show ya Ayra Starr.
Yeah, Ayra Starr na Alikiba.
Nyashinski pia.
Hiyo Nyashinski ilikuwa mwaka, so hiyo Nyashinski na Ruger ilikuwa 2012 na mwaka iliyopita ilikuwa Ayra Starr na Alikiba.
12. Na Alikiba. Kama DJ.
Yeah. So kwenye show zote hizo mbili nimeperform katikati ya wasanii.
Okay.
So ilikuwa kama Ruger afu mimi afu Nyashinski. Mwaka uliopita ilikuwa Alikiba afu mimi afu Ayra Starr.
Okay.
Lineup ilikuwa hivyo. So navyoanza intro yangu ya kwanza, nyimbo yangu ya kwanza, naenda kuimba nyimbo yangu, naenda narudi kwenye booth napiga nyimbo nyingine. Lakini hizo nyimbo zote ambayo nazipiga mara nyingi ni zinakuwa remix.
Okay. Oh.
Remix ambayo nazitengeneza mimi.
Okay.
Yeah.
Nice. Na sasa hivi unacheza club gani ama ni ambayo una
Oh, so sasa hivi sijapata, sichezagi club. Yeah. Lakini I'm very open, man. Nani nasubiri sana kupata ma gigs. So kama nilikuwa nafikiria kwamba nikitaka kuwa mkubwa duniani, yani ili niwe DJ mkubwa zaidi, lazima nitoe mziki.
Yeah.
Yeah. So kama ili watu wa nje wa Tanzania wanaweza kunijua, lakini pia sasa hivi imefika sehemu watu wengi wa Tanzania hawanijui mimi. So hiyo natakiwa nifanye kazi na nipambane sana nitoe mziki ambayo wa Tanzania wanaweza kubali.
Yeah.
Yeah.
Do you think pia it's easy ku promote nyimbo zako kwa sababu tayari una hizo platforms za maklabu na nini? Sasa kama unaenda kucheza unacheza nyimbo zako.
Yeah, of course. So mwaka uliopita nilikuwa natoa trap. So trap Tanzania haipigwi sana kwenye club.
Haikuwa na ukubwa huo, yeah.
Yeah. So hiyo, lakini mimi nilikuwa natoa trap kwa sababu nitaka watu wanielewe nafanya nini. Kwa sababu trap pia mwaka iliyopita ilishuka sana. Unajua mambo za hip hop hazijakuwa zinaenda kama amapiano ama nyimbo za aina nyingine.
Yeah.
So nimeona hapo kuna opportunity kwa sababu watu wanapata kitu ambayo hawajazoea. So kwa nini nisiwape? Alafu beat zangu zote ni kali. Bro, ukisikia beat zangu ni kali, bro.
It's crazy, naelewa.
Yeah, beat zangu ni kali.
Yeah.
Sio kama mimi I'm the best producer in the world, lakini nasema tu I make really good beats, man.
Okay.
Alafu nataka kufanya kazi na wasanii wengi kwenye mambo za production.
Hakuna msanii ambaye umefanya production naye hivi karibuni?
Bado, lakini kuna watu ambao wameniuliza kutengeneza beats.
Okay.
So kama hizo nyimbo zikitoka utakwambia, bro Chris, check hii nyimbo nimeproduce mimi.
Okay.
Yeah.
You have your studio ama ni mtu ambaye unatumia studio za watu?
Yeah, niko na studio yangu, of course.
Okay.
Unataka kujua eneo gani?
Yeah, iko wapi maybe?
Kwa Masaki bana.
Ah.
Eh, safi.
Ushuani kabisa. Ushuani kabisa, au sio?
Ah, no, hii ni kawaida bro. Ni kawaida sana.
Yeah. Nice. Unadhani kitu gani kina miss kwenye ulimwengu wa bata hapa Tanzania, kwenye viwanja vya bata?
No, kila kitu ipo bro. Kama unajua nini? Kama mziki ni mzuri, hamna kitu inakosekana.
Yeah.
Yeah, ni hiyo tu. I think ni kitu ambaye ina miss kwenye bata ya Tanzania. Yani having fun kwenye maparties nini?
Yeah.
Ah, no bro, kila kitu ipo bro.
10 over 10.
Yani yeah, not 10 over 10, maybe 9 out of 10, maybe 8 out of 10, lakini sio kila kitu ni perfect, unajua.
Yeah.
Kuna kitu ambaye zinakosekana, lakini kila saa nikienda kwa shows ziko poa.
Okay.
Hamna shida kibao. Hiyo kasoro tu inaanza inachelewa kuanza. Kama show unaweza kumuona, unaweza kuwepo kwenye show kumuona msanii wako, yani headline artist, afu uko kwenye hiyo show kuanzia saa 3 unamwona msanii wako saa 9.
Anapanda saa 7.
Eh, hiyo ndio shida. Kwa sababu watu wanachoka.
Okay. Hawako on time watu.
No, sio kama wako on time, ni jinsi ambaye kila kitu ipo. Sio kama wako on time.
Okay.
Kama labda watu wamechelewa kuingia, labda msanii hawezi jua. Lakini hiyo ndio shida. I think inachelewa, vitu zinachelewa kuanza, lakini ni fresh kama inaendelea poa, kama watu hawana shida na hiyo, sio haina shida.
Okay. Okay. How do you connect muziki wako na dunia pia?
Yeah man, so kwanza biti najaribu kutengeneza biti ambayo zinaweza kufika nje, alafu kingine ni topic. Kuna topic kibao ambayo zinaweza kumgusa mtu, au pia kuna ladha ya nyimbo ambayo mtu hawezi kuelewa lakini bado anaipenda, so hiyo pia inakuwa biti.
Okay.
Yeah. Saa zingine hata lugha inaweza kusaidia. Yeah. Lakini kama nyimbo ni kali, kama mtu haelewi lakini anaikubali, maana yake nyimbo ni kali.
Okay. Yeah.
Kwa sababu yeah.
Kuna baadhi ya wasanii ambao labda hawajapata nafasi kubwa kama wewe ya kufahamika sana hapa Tanzania. Wamekuwa na hizo lawama kwamba wakitaka kuwashirikisha wasanii ambao tayari wana majina makubwa imekuwa changamoto. Ushaijaribu kufanya kitu kama hicho na umekutana na nini?
Mara nyingi man, ndio maana najaribu kutoa nyimbo yangu mwenyewe. Kwa mi bado sijafika sehemu ambayo nataka kufika.
Yeah.
Mi bado mdogo sana man. Nilikuwa naongea na msanii fulani alafu ana hit kibao. Kila siku kila mwezi ako na hit. Tukampigia, tukaongea, tumekubaliana. Alafu hiyo siku kananiambia, ilikuwa saa 6 tumempigia, bro unakuja? Akasema nakuja bwana. Amefika saa 12 jioni man. Kutoka saa 6 namsubiri hadi saa 12 jamaa hajafika. So hiyo ndo kitu ambaye yani imeniuma sana.
Na haikufanikiwa mpaka leo.
Yeah, lakini poa, ni mziki bro, yani nishazoea hizi mambo.
Hakudai hela.
Doesn't matter.
Yeah.
Doesn't matter man.
Okay.
So mimi nimegundua kwamba lazima mimi nifike sehemu fulani kwenye hii industry, kwenye mziki yangu.
Yeah.
Nitoe mziki. Yani nifike sehemu fulani ambaye nikimuuliza msanii yote kuhusu collabo, hafikirii sorry, hafikirii mara mbili.
Okay.
Yani amesema okay, GIBBZY ana hii kipaji, ana mziki yake nafika huku kama hivyo, ndio hapo nataka kufika.
Yeah. Dunia sasa hivi imekuwa ni ndogo sana kwa maana ya tayari like everything vipo kupitia internet, social media, unaweza ukaunganisha na nini.
Yeah.
Ushapata hizi connections za nje ya Tanzania maybe za watu ambao like kuna kazi hamjafanya lakini maybe kuna hizo some connections ambazo zipo so far?
Yeah, of course man. Si social media inasaidia sana. Unajua mtu nikitoa nyimbo, hata post, nikipost kitu sasa hivi, mtu kutoka Ulaya anaweza kuona hiyo post, tuna connect.
Yeah.
Ndio maana hii ndio jinsi nimepata, inanisaidia sana.
Okay.
Kama kuna videos kwenye Instagram yangu naonyesha jinsi unavyo produce nyimbo yangu, nimeproduce nyimbo yangu fulani. Mtu kutoka, I think ametoka Ghana, ka comment, bro, let's connect.
Okay.
So inasaidia sana.
Yeah.
Of course.
Tanzania ni msanii gani ambaye unamwangalia sana? Like una wish siku moja maybe kama ikitokea collab yako na yeye itakuwa noma sana.
Wasanii wengi bro. Na wakubali wasanii wote.
Okay.
Yeah, lakini of course kila msanii anaweza kusema nataka kufanya collab na Diamond, ya Harmonize, ya Marioo. Mimi yani mimi mwenyewe nataka kufanya kazi na Marioo sana.
Okay.
Yeah, he's a really, I really like, naipenda style yake sana. Diamond bado ni mkubwa sana kwangu. Hata Marioo bado mkubwa sana.
Okay.
Wote ni wakubwa sana kwangu. So lazima mimi nifike sehemu fulani ambaye
Hauhitaji tena kuwa, I mean, kuwa utambulisho.
yani yeah, na lazima nitengeneze jina kubwa ili niweze kufanya kazi nao.
Watu wako. Okay. Okay.
Yeah.
Nice. Zamani nakumbuka kama miaka 3 nyuma kulikuwa kuna makelele mengi sana kwamba miziki ya Tanzania ipigwe kwenye maclubs. Na wewe sasa hapa kwenye nafasi yako kama DJ mlikuwa mnalaumiwa sana kwamba mnacheza miziki ya nje na nini.
Yeah. Yeah, lakini yeah.
Lakini sasa hivi like upepo umebadilika toka mapiano imeingia imetake over. Wasanii wa Bongo na I'm pretty sure wanalia sana club. Do you see that too? Na kwako wewe ilikuwa inakuumiza sana kuona pengine demand ya muziki wa Tanzania kwenye maklabu ilikuwa ni ndogo tofauti na muziki wa nje?
Mwishoni ya siku bro, sijui kwa nini hii swali inaulizwa sana, hata hii mwaka iliyopita miaka miwili umeniuliza hii swali, na kila saa nikiingia interview unaniuliza hii swali bro.
Yeah.
Kitu ambayo watu wanapenda ni mziki mzuri, na sasa hivi nyimbo za Tanzania zinaenda sana kwa sababu zinapigwa kwenye club. Kama we mwisho wa siku umeenda club lini?
I don't go to clubs.
Sasa bro, mziki za Tanzania inapigwa sana kwenye club bro, zinaenda yani zinakuwa hit kwa sababu zinapigwa kwenye club.
Okay.
Hiyo ndo naweza kupa, I can give you an example bro. Kuna nyimbo fulani ambaye haija hit nje kivile ile ina hit kwenye club. Nyimbo kibao za Chino Kid ziko hivyo.
Chino.
Zina hit kwenye club lakini no, zinafanya vizuri kwa sababu zina hit kwenye club.
Nje bado hazijafanya vizuri.
Yani unaweza kuziona.
Oh, okay. Zinaanzia kwenye club.
Yani unaweza kuziona YouTube wako na views like kama 70K au 80K, lakini kwenye club zinapigwa sana.
Okay.
Umenielewa? Au?
Nakuelewa.
No, nimekupa mfano tu. Sio kama Chino Kid. Yani Chino Kid ni msanii mzuri sana, namkubali sana.
Yeah.
Ni kama hivyo, yani nyimbo zake zinaweza kuhit sana kwenye club. Lakini nje unaweza kuziona namba haiko kubwa sana, lakini bado hiyo nyimbo ni hit.
Okay.
Zina hit kwa sababu zinapigwa sana kwenye club. Kuna nyimbo kibao, nimekupa mfano tu ya Chino Kid, lakini Chino Kid ana numbers kubwa sana ukienda YouTube.
Yeah.
Yeah. Nilikupa mfano tu. Nilikuwa mtu kama sawa.
Okay. Sawa. Lifestyle yako ikoje? Wewe ni mtu ambaye una party sana kwa sababu ni DJ ama?
Yeah man, naishi Oyster Bay.
Okay.
Yeah, I have a namshukuru bro, subiri subiri bro. Namshukuru Mungu bana. Yeah, namshukuru Mungu man.
You're living good, eh?
Yeah, yani sio kama naishi maisha ya ajabu sana.
Yeah.
I get 3 meals a day, nakula mara tatu.
Yeah.
Niko na gari kawaida bro. Naishi vizuri bro. Yani namshukuru Mungu.
Okay.
Dadangu yani mdogo wangu anaishi vizuri. Vizuri.
Una wadogo wangapi?
Mama moja tu, I just have one sister.
Ama mko wawili?
Yani mimi na mdogo wangu, yeah, tuko wawili.
Okay.
Na familia nzima, baba, mama, mimi na mdogo wangu.
Oh, okay.
Tuko wanne tu. Yeah.
I can see.
Yeah, so tuko vizuri.
Okay.
Namshukuru Mungu, yeah.
Yeah. Na nataka kuelewa daily routine yako ikoje?
Nini?
Daily routine yako ikoje?
Ah, daily routine.
Yep.
Okay, naamka man. Yeah. Yani naamka kwanza, of course, yani nakula breakfast, naenda mazoezini.
Yeah.
Lakini nilikuwa naumwa.
Ah, unaenda gym kumbe?
Yeah, sijui nilikuwa no bro. Sikia, nilikuwa naumwa vibaya. Mwaka uliopita nilikuwa naumwa mambo za tumbo.
Yeah. Okay.
Yani nilikuwa vibaya. So nimeacha kidogo gym. Yeah. Yeah man, so naenda gym na studio, natoka nje kidogo.
Yeah.
Napenda kuangalia movies, so unaweza kama ukitaka kunitafuta nitafute kwenye cinema.
Oh, okay.
Yeah man, yani maisha yangu sio complicated sana.
Yeah.
Nasafiri sana, naenda Nairobi sana.
Okay. Nairobi kwa sababu ya familia ama ni kazi?
Nikitaka no, ni kazi. Mdogo wangu anasoma Dubai, so saa zingine yeah.
Okay. Nice.
Yeah.
Tuzungumze kuhusiana na wimbo wako mpya. Kwa watu ambao hawajasikiliza, unataka kuna message gani ipo kwenye hiyo ngoma?
Squeeze. Hiyo ni ngoma ya kubang tu bana.
Yeah.
Usifikirie sana bro. Kama ukisikia unaipenda, naomba uisikie tena.
Okay.
Yeah. Yeah.
Inapatikana wapi kwa mtu ambaye hajaisikiliza?
Okay, so Spotify, Apple Music, Boomplay, Audiomack, YouTube kuna video.
Yeah.
Wherever, sehemu yote ambayo unasikia mziki unaweza kuipata hiyo. Andika tu Squeeze DJ GIBBZY, DJ GIBBZY.
Okay.
Yeah.
Anything ya mwisho ungependa kushare na watu wanaokutazama sasa hivi?
Oh yeah man, kama unakubali nyimbo zangu asante, kama ukubali hamna shida bana. Takuja siku utakuja kunikubali.
It's all good, au sio?
Yeah.
Kama ukubali pia sio mbaya, kwa sababu sio kila mtu atapenda unachokifanya.
Yeah man, kwa sababu kama unikubali hamna shida bro. Kuna wasanii wengi ambao wanaweza kuwakubali, hamna shida.
Yeah.
Wanategemea support kwako. Mimi pia nategemea sana support kwako. Naweka gharama kubwa kwenye kazi zangu.
Yeah.
Yaani kukuboresha wewe. So nakuomba man, kama unaipenda naomba ushare kwa rafiki zako.
That's right.
Namba, alafu kama unaipenda sana umeona hiyo video, naomba ucomment unavyoipenda. Au sio? So DJ GIBBZY, DJ GIBBZY.
Okay.
That's right. Anaitwa DJ GIBBZY, mimi naitwa Chris Favors. Asante kwa kutazama. See you guys next time.